Haya, mchungaji, nataka nifahamu tu kutoka kwako huu ujasiri wa kusema sasa mimi nasimama na mke, kwa sababu unajua si jambo rahisi kwa watu wengi kusimama na mke wake na kusema hichi ndugu alichokifanya sio sawa. Huu ujasiri wewe ulitoa wapi? Yaani ulijijengea wapi huu uwezo wa kusema mimi nasimama na mke wangu na wala sio ndugu yangu?
Msimamo huo uko katika Biblia. Niligusia mahali ile living and cleaving. Huyu ndiyo ndugu yangu wa kwanza ambaye sitakiwi kucheza naye, sitakiwi kumbeza, sitakiwi kumvuruga, sitakiwi kufanya ndivyo sivyo kwake. Na nikishindwa kumtetea yeye kwa sababu hata katika mambo ya premarital counseling tunasema mke anatakiwa alindwe na mivurugiko ya huko duniani, akikimbilia kwako aje kujihisi ya kwamba yuko salama. Sasa kama mimi nitaruhusu ndugu au mtu ambaye sikai naye au siko katika chumba kimoja na yeye, lakini mahusiano ya mke wangu na mimi ni mahusiano ya kwanza kabisa. Lakini sasa kwa kutambua hilo, Mungu amesema tutaambatana, tutakuwa mwili mmoja. Sasa kwa mfano, nikiuachaniza huu mwili ambao ni mwili wangu, unajawa na stresi, hali alikuwa mwombaji sasa haombi, alikuwa anafanya sijui kazi sasa performance yake inakuwa ni mbaya. Kumbuka ni mwili mmoja. Ni mwili mmoja. Kwa hivyo natakiwa nijilinde mimi mwenyewe. Natakiwa nimwangalie mwenzi wangu yuko katika status gani, anaendelea vizuri. Na kwa hivyo kama kuna changamoto hizo na nikigundua kuna jambo fulani, lazima kuaddress hilo jambo liweze kutoka. Lakini shida iliyopo sasa, katika swali lako na kuja na ushauri pia kwamba ukiona ndugu au mwanaume anaanza kushambulia na yeye mke wake, hajui definition ya mwili mmoja kwamba anatakiwa amlinde vipi mwenzi wake. Wewe natakiwa kumlinda. Kwa hivyo nililinda mali yangu, mheshimiwa.
Hongera sana kwa hilo. Naam.